Kuwahamasisha vijana alama ya nyota. Enyi miti michanga na mimea bila kifani na laini, ikuayo katika bustani ya uongozi. Enyi wageni kwenye udugu wa ukweli. Ingawa hivi sasa ninyi ni wanafunzi, tumaini ni kwamba kwa njia ya manyunyu kutoka mawingu ya neema, mtakuwa waalimu, kwamba mtasitawi kama vile maua na majani yanukiayo katika bustani ya ile elimu ambayo ni ya akili na ya moyo. Kwamba kila mmoja wenu atakuwa kama mti uliojaa matunda, mzuri, mbichi na wenye nguvu, ukielemewa na matunda matamu. Hivyo, enyi vijana waangavu, jitahidini usiku na mchana kufumbua siri za akili na roho na kufahamu siri za siku ya Mungu. Jiarifuni wenyewe juu ya ushuhuda kwamba jina kuu kabisa limechomoza. Fungueni midomo yenu katika himidi. Toeni hoja na mathibitisho ya kusadikisha. Ongozeni wenye kiu kwenye chemchemi ya uhai, wapatieni afya ya kweli waumwao, muwe wanafunzi wa kazi za Mungu, muwe matabibu wanaoongozwa na Mungu, na waponyeni wagonjwa miongoni mwa binadamu. Waingizeni wale waliotengwa ndani ya duara la marafiki wa karibu. Fanyeni wale waliokata tamaa kujawa na tumaini. Amsheni wale wanaolala, wasiojali wafanyeni wafahamivu. Ndivyo yalivyo matunda ya maisha ya kidunia. Daraja hili ni lenye utukufu ung'aao. Abdu'l-Baha. Hakika hoja lazima iwavutie sana vijana, kwa kuwa hoja pekee hushikilia ahadi ya usalama wao wa siku za baadaye. Bila kile ambacho Baha'u'llah amekitoa kwa binadamu, sura kwa siku za baadaye za ulimwengu kwa kweli ingekuwa bila matumaini kabisa, kwa kuwa nguvu za uovu katika asili ya watu huonekana zimepata ushindi, na ni nguvu ya kiroho tu, moja kwa moja kutoka kwa Mungu, ambayo itaiwezesha asili njema ya binadamu kujitwalia tena mamlaka juu ya maisha ya watu. Alama ya nyota. Vijana huandikisha imani yao kwa Baha'u'llah kwenye umri wa miaka 15. Waweza kupiga kura katika uchaguzi wa Kibahani na kutumikia kwenye mashirika yaliyochaguliwa kwa kura kwenye umri wa miaka 21. Wanaweza kutumikia katika nafasi za kutwaliwa kwenye umri mdogo zaidi. Yeye huwahimiza ninyi vijana kuazimia kufanya matendo makuu kwa ajili ya imani. Hali ya ulimwengu pole pole inakuwa mbaya kabisa, na kizazi chenu lazima kitoe watu watakatifu, mashujaa, wafia dini na watawala wa miaka ya siku zijazo. Kwa kujitoa kwa uthabiti wa moyo na nia, mnaweza kuinuka kufikia vilele vikuu. Shoghi Effendi. Yeye huona kwamba hasa vijana lazima bila kuchoka na kwa kukusudia wajitahidi kutoa mfano kwa kuishi maisha ya Kibaha. Katika ulimwengu utuzungukao tunaona uozo wa maadili, uzinifu, uchafu, ushenzi, tabia mbaya. Hii vijana wa Kibaha lazima wawe kinyume cha mambo haya, na kwa utakatifu yao, unyofu wao, usafi wao, staha yao na tabia njema wawavutie wengine, wazee na vijana, kwenye imani. Ulimwengu umechoshwa na maneno, unataka mfano, na ni juu ya vijana wa Kibaha kuutoa. Ukiwa mbali, bila shaka unafahamu ukweli kwamba Baha'u'llah aliona elimu kama mojawapo ya mambo ya kimsingi kabisa ya ustaarabu wa kweli.
Elimu hii, walakini, ili iweze kuwa ya kutosha na yenye manufaa, lazima iwe ya mambo mengi katika asili na lazima ifikirie sio tu upande wa kimwili na wa kiakili wa mtu lakini pia tabia zake za kiroho na za kimaadili. Huu ndio lazima uwe utaratibu wa mafunzo kwa vijana wa Kibaha ulimwengu mzima. Shoghi Effendi. Ingawa bado mdogo katika umri, lazima ujitahidi tokea sasa, kwa njia ya ushirikiano wa karibu na waumini wenzako, na kwa njia ya matumizi ya unyofu ya mafunzo yako ya Kibaha, kujiandaa mwenyewe kwa siku ile utakapotakiwa, kama mtu mzima na mshiriki mwenye wajibu wa jamii, kushiriki kikamilifu katika shughuli za hoja, na hivyo kujithibitishia mwenyewe astahilie kuwa mshiriki wa ushirika huu wa ulimwengu mzima uliofanywa na Baha'u'llah. Hakuna uthibitisho zaidi waweza kutolewa kwa watu juu ya nguvu ya ujana na uwezo wa kutetemesha uhuishao maisha na mashirika ya imani changa ya Baha'u'llah kuliko ushirikaji wa kiakili usiochoka na wa kufaa wa vijana wa Kibaha wa kila jadi, taifa na tabaka katika sehemu zote mbili za ufundishaji na utawala katika shughuli za Kibaha. Kwa njia ya ushirikaji kama huo, wale wachunguzi na maadui wa imani, wakitazama kwa viwango vibadilikavyo vya mashaka na uchukiaji, mfuatano wa maendeleo yenye mapinduzi ya hoja ya Mungu na mashirika yake, watasadikishiwa kabisa juu ya ukweli usiokanika kwamba hoja kama hii ni hai kabisa, ni nzima katika kiini chake hasa, na hali yake ya baadaye imo katika ulinzi. Shoghi Effendi. Sambamba na ukuaji wa maisha yake ya ndani kwa njia ya sala, tafakari, utumishi na kujifunza mafundisho, vijana wa Kibaha wanayo nafasi ya kujifunza kwa vitendo ufanyaji kazi wenyewe wa utaratibu wa Baha'u'llah. Kwa njia ya kushiriki katika mikutano na shule za kiangazi na vile vile katika karamu za siku 19 na katika utumishi katika kamati, wanaweza kukuza ustadi wa ajabu wa ushauriano wa Kibaha, hivyo kuchora njia mpya za utendaji wa ushirika wa binadamu. Pia vijana hushiriki katika maisha ya jamii ya Kibaha kwa ujumla na huendeleza jamii ambamo vizazi vyote, wazee, wenye umri wa kati, vijana, watoto wamejumuika kabisa na kufanya jamii moja iliyotimia. Kwa kukataa kupeleka mbele uadui na tuhuma kati ya vizazi ambavyo hufadhaisha na kutesa jamii ya wakati huu, watathibitisha tena uwezo wa uponyaji na wa uhuishaji wa dini yao. Nyumba ya Haki ya Ulimwengu. Macho ya watu wa ulimwengu yanaanza kutulenga sisi, na kadiri hali ya binadamu iendavyo kutoka kuwa mbaya hadi kuwa mbaya zaidi, tutaangaliwa daima kwa dhamira na watu wasio Wabahi, kuona kama tunadumisha mashirika yetu kwa moyo wote, kama tu watu wa muumbo mpya au hapana. Kama tunaishi kufuatana na imani zetu, kanuni na sheria kwa vitendo na vile vile kwa maneno. Hatuwezi kuwa waangalifu kiasi cha kutosha. Hatuwezi kuwa mfano kiasi cha kutosha. Shoghi Effendi.